Mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Safi, hongera kwanza kwa tukio kama hili.
Asante asante.
Tumemaliza ligi kuu soka Tanzania bara. Matamasha kama haya yanaongeza nini kwenye karia yako ya mpira wa miguu?
Kwanza sababu tumetoka kwenye ligi na zama tamasha kama kweli sisi tunafanya tusikae muda mrefu bila kugusa mpira. Alafu pia pili inatuweka kwa pamoja wachezaji wote tusiweze kutengana tengana na kubaguana. Kwa hiyo tamasha kama ni mazuri na pia uzuri zaidi kurusha kwa jamii.
Ulianzia Tanga ukaenda Morogoro, hatimaye umerudi tena Tanga. Kwa nini sio mikoa mingine umeamua kurudi nyumbani?
Tanga tulianza kufungua, tukasema kila mkoa tutapitia na kuweza kugusa sehemu ambazo tunahitajika. Kwa hiyo tumerudi tena kwa sababu ni mkoa ambao tusha tayari tumeweka katika mikoa hiyo, tulizindulia tu, lakini tumerudi rasmi kwa ajili ya, na pia kuna vitu pia ni nyumbani na kuna vitu pia kwa sijamaliza na kuna watu walinihitaji kufanya hilo kitu, ndio maana nikarudi tena Tanga.
Jambo limefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Kiukubwa jambo limefanikiwa kwa asilimia 100 au asilimia 95. Nashukuru ya fans wetu GCM Foundation na wadhamini wengine kutusupport mpaka tulipofikia hapa. Nadhani kile ambacho tulitarajia na walikihitaji watu wenye mahitaji tumewapelekea kwa asilimia 100. Nadhani leo tunahitimisha tamasha letu la kuweza kuwapa washabiki burudani.
Mapokeo yako kwa wachezaji kutoka timu mbalimbali ambao wamekusupport hii leo?
Mapokeo ni vizuri, mapokeo ni vizuri, japokuwa wengine walikuwa na dharura, walikuwa zaidi walikuwa ni wengi, japokuwa wengine walikuwa na dharura, lakini kwamba muona wachezaji wengi sana hapa sio haba tuseme. Wachezaji wamesupport kwa asilimia 100 kuweza kuja katika tamasha langu.
Bakari, ligi imeisha, msimu wa 26-27 tutarajie kukuona ukiendelea kusalia ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans?
Tuseme inshallah, tuseme inshallah, sababu bado kwamba dirisha imefunguliwa sasa, hata wiki bado, tuseme inshallah.
Unaweza kutukumbusha kidogo mechi dhidi ya Dodoma Jiji? Wewe ni kati ya mchezaji ambaye ulinyoshiwa vidole na maneno mengi, hata kwenye dimu yako ulikiri kwamba ulikuwa unapokea message za namna hiyo. Ulikuwa unapitia kipindi gani?
Hamna, sababu katika mpira ni mchezo wa mistake. Mchezo wa mistake, kwa sababu mistake isharukia, sio tena kujiweka kichwa chini, kujiinamisha, kuwaza, sababu tupo katika mbio za kutetea ubingwa wetu. Mimi mwenyewe ndo kwa sababu kama naoza kama kiongozi nilisema mwenyewe imara na kuambia wachezaji wenzangu kwamba ile ishapita, tuendelee kuzidi kupambana katika kutafuta ubingwa wetu.
Kwa kuelezea msimu uliotamatika kwako kama kapteni wa Young Africa, ulikuwa msimu wa namna gani?
Ulikuwa msimu mgumu, msimu mgumu na msimu ambao ni dume. Msimu ambao ni mgumu katika msimu yote, sababu ubingwa ukapatikana mwisho wa ligi, tofauti na msimu mingine mechi moja au mechi mbili kabla, lakini nadhani msimu ulikuwa msimu dume na msimu ambao ni msimu wa wale wanaume walipambana katika kutafuta ubingwa.
Mechi gani kwako inabaki historia?
Ndio nasema Dodoma. Sababu ni mimi ndo nilifanya kwa pointi zikawa ndogo, lakini bado tungeshinda pale, lakini Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Alifanya fanya vile tupate changamoto na nadhani tungeshinda pale labda tunge delay, tungeona tayari tushachukua ubingwa, lakini ile ilikuwa changamoto na nilisema Mwenyezi Mungu alipanga kwa vile ile ishapita kwamba alikuwa riziki ni yetu, ni yetu tu. Na tumechukua ubingwa, sema wote alhamdulillah.
Kila la heri.
Asante asante.